Naam, moja kwa moja basi wakati tupate kujua mambo vipi katika zile Vijimambo. Je, mambo vipi asubuhi ya leo? Naam, na moja kwa moja kuna tabia moja ambayo ni tabia chwara zaidi ambayo basi si tabia njema. Ushaipata watu ambao unajua wako na maswali zingine zinaudhi tu, zinaudhi tu. Sijui kama ni intentionally mtu anafanya tu, it's intentional ama ni pasipo kujua. Yaani unauliza mtu swali na anakuuliza swali pia na yeye. Ni tabia gani? Unapata kwa mfano eti unataka kwenda, ati kama nataka kwenda. Yaani unamuuliza swali na anarudia swali ambalo umeuliza. Haya, unaambia mtu oh, unakula. Umeona mtu anakula, alafu pia nao unauliza swali mbaya, ati unakula. Alafu naye pia anasema oh, unauliza kama anakula. Ni swali gani hiyo? Yaani unamrudisha swali na swali. Really? Yaani unauliza tu swali. Haya, kuna wengine ambao wako pia na maswali zingine za kuudhi. Mtu anasikia mmekaa kwa nyumba nyote, alafu nasikia kuna dalili ya kwa mabati kule juu, kuna dalili ya mvua kunyesha. Alafu mko tu nyote kwa nyumba, hakuna mtu ako nje. Alafu anaanza kuuliza hiyo ni mvua? Kuna mmoja aliuliza hiyo ni mvua, akaambiwa hapana, ni uji. Kwa sababu unauliza maswali ambayo sijui ni aita maswali ya kijinga ama kutokujua, ama unauliza maswali zingine ambazo ni very obvious. Ati unataka kutoka na anaona unatoka. Ama anakuja, kuna wale ambao wanaudhi zaidi, anakuja anapata, tuseme umeenda kwenye chumba cha msalani pale, kwenye chumba cha haja, alafu anakuja na knock, nasema juu mko tu wawili kwa nyumba labda, ama mko tu wawili kwa ofisi, alafu anaenda pale kwenye chumba cha haja na anapata kimefungwa, alafu ana knock, anasema Victor, uko kwa Lue? Sasa anataka nimjibu hapana, niko jikoni. Na saa hizo anakuuliza na uko hapo. Sasa amenoka, amesikia mlango kuna mtu, alafu anajua mko tu wawili, alafu anakuita. Bahati nzuri unaitika tu, anasema yes. Anakuuliza oh, uko kwa Lue? Okay, hapana, niko jikoni napika. Tabia gani? Kuuliza maswali zingine. Niruhusu niseme maswali ya kiajabu ajabu. Hiyo ni tabia chwara. Please. Mtu anakuuliza kitu unarudia. Unaenda Nairobi? Oh, unauliza kama naenda Nairobi. Na umesikia? Really? Tuache tabia chwara bana, hapana. Tuachane na tabia chwara. Huyu ni Victor Mandala kwenye sehemu ya Vijimambo. Wakati tupate napomalizia pale, tupate wimbo wa siku. Unapozidi kutafakari zaidi, make sure umesubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe, click subscribe. Acha tumalizie kwanza. Na bila shaka basi tumalizia pale kwenye sehemu ya Vijimambo. Kumbuka basi ya kuwa napata wimbo ambao umeuchagua, wimbo wa siku, na kisha baada pale tuzidi kuendelea zaidi. Na kidogo pale niweze kujuza tu kwamba itimiapo saa 3 kamili ni Shajara, na miongoni tu yale ambayo basi yataweza kuangaziwa pale ni kwamba mbunge wa Mathira Rigathi Gachagua akamatwa, na vile vile kando na hayo majaji Muchelule na Chitembwe wahojiwa kwa tuhuma za ufisadi, na vile vile pia mahojiano ya kutafuta makamishna wa IEBC kukamilika hii leo. Haya na mengine zaidi ni hapo mwendo wa saa 3 kamili kwenye Shajara Kiutendeti na mwenzetu Douglas Omariba. Na kwa sasa basi niruhusu basi nitulie pale tunapopata wimbo ambao umeuchagua. Na la ajabu ni kwamba wimbo ambao umeuchagua wengi wa simu wamepigia namba 2, lakini la kustajabisha ni kwamba namba 1 ilikuwa imehepa kuhepa. Kwa hivyo wacha tujue mambo vipi katika sehemu ya chaguo lako la wimbo wa siku. VMM bila shaka tutulize pale tunapopata wimbo wako. Baada ya Shajara nirejee tukimalizia pale. Shalom.
Hosana Macheo na Victor Mandala VMM. Hosana Macheo.
Ni chaguo lako kwenye wimbo wa siku.
Bila shaka nashukuru sana kwa kuzidi kwa pamoja nawe. Mungu akutende wema popote pale ulipo. Make sure umesubscribe. Click kwa neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then click notification bell. Na sijui kama ushaikutana na watu wa hii tabia ambayo ni tabia chwara. Basi bila shaka nijuze tu kwa comment section hapa, nijuze kama ushaikutana nao ilikuwaje. Kwa hivyo semezana nami pale, je, ilikuwa kwaje? Kwa hivyo make sure umesubscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then click notification bell, alafu weka comment yako hapa chini, na hivyo basi utaachwa vyovyote vile nyuma wakati ambapo tunapoenda live. Na kando na hayo, copy the link hapa juu and share. Alafu kuna hapa alama ya dole hivi, dole hivi inamaanisha like, hiyo thumbs up. Thumbs up means like. Kwa hivyo click tu hiyo thumbs up, nitakuwa vyema zaidi. Kwa hivyo subscribe, click notification bell, Alafu weka comment yako pale, click a thumbs up, copy the link and share, na Mungu akutende wema. Bye bye and God bless you. Shalom. I love you all.